Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo mgogoro mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Haya, yule aliyepigana vita vya Kagera, onana na katibu pale, ufikishe taarifa hiyo, atafuatilia tu.
Mheshimiwa, tunao mgogoro mkubwa sana katika kijiji chetu cha Sikaungu na kata ya Msanda Muungano.
Ndio.
Mheshimiwa, ilikuwa Novemba 6 mwaka 2026 23.
Ehe.
Watu wangu watatu wakiwa mashambani kwao walipigwa risasi na walinzi wa Efata. Mheshimiwa, mgogoro huo ulienda ukapelekea paka kamati ya bunge iliyoundwa na spika wa bunge Alson Tulia ikafika kijijini kwangu Sikaungu. Ilikuwa tarehe 27 Julai 2024. Mheshimiwa, kamati ile maalum ya bunge ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye alikuwa Profesa Shukuru Mwanya. Profesa Shukuru Mwanya alichukua maelezo kutoka kwa wananchi, kero zao zote, wale waliolawitiwa, waliobakwa na waliopigwa risasi. Alisema hivi, mimi sikuja kutatua mgogoro, nimekuja kuchukua habari hizi ili niipelekee serikali. Ni kweli kabisa, alichukua mambo yote mpaka akarudisha bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bunge lilipokea mawazo yale yote ambayo kamati iliyafanya. Tena walimkabidhi Waziri Mkuu ambaye alikuwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri, tulitulia tulitulia kimya. Baadaye ilipofika tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 alikuja waziri wa ardhi Deogratias Ndejembi kijijini kwangu Sikaungu. Mheshimiwa, alisema hivi, na mimi nimekuja kuziridhisha nione pale kamati ya bunge ilipofikia. Aliwaona wale watu waliopigwa risasi na watu wakimama waliobakwa, na wao aliwaona kabisa. Mheshimiwa, alisema hivi, kuanzia sasa hii eneo ninasimamisha, hakuna mtu yeyote wa kulima, kwa sababu ndugu yetu wa Efata yeye alikuwa analima tena kwa nguvu kubwa sana na kwa vitisho. Yeye aliendelea kulima, lakini alimsimamisha. Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia hivi sasa nimetoka kutoka Sikaungu kuja hapa, nimeacha trekta zimeingia tena kwa fujo kubwa sana, ziko 4 5 wanalima. Mheshimiwa, sasa ikiwa waziri alisimamisha na kesi bado haijatatuliwa, huyu anapata nguvu wapi? Mheshimiwa, angalieni kwenye Wizara ya Ardhi kuna madudu makubwa sana. Sikaungu tunaishi kama maskini, yaani hatujalima, pori liko tu. Mheshimiwa, kuna mgogoro mwingine tena kati ya wananchi na gereza la Moro. Mheshimiwa, gereza la Moro tangu mwaka 95 imekuwa ni ugomvi na wananchi wa kijiji cha Sikaungu. Mheshimiwa, paka ilipelekea mwaka 2019 alikuja waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, baada ya kusikia kwamba mashamba ya wananchi yanakatwa na mkuu wa gereza, kila tukilima anakata mazao yetu, kila tukilima anakata mazao yetu. Ndipo alipokuja rasmi 2019 alisema hivi, kwani hizo ekari ambazo gereza wanasumbuana na wananchi ziko ngapi? Alisimama waziri wa ardhi, alikuwa nani, Kevin, alisema hivi ni 495. Waziri aliamuru kwamba kuanzia sasa hizo ekari wananchi waanze kuzitumia. Tulianza kuzitumia kama kawaida, lakini baada ya miaka mitatu tulizuia na mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasema kwamba mlipewa lakini hamuna barua. Tumefuatilia mpaka Dodoma, hiyo barua hakuna, mpaka wapi na wapi, hiyo barua hakuna. Mheshimiwa Waziri, sasa kama tumepewa yani barua tu, wananchi wa Sikaungu waende kuteswa na njaa? Mheshimiwa Waziri, tuonee huruma kupitia Mama Samia, tuonee huruma sisi wanyonge. Mheshimiwa Waziri, Unavyoniona hapa, nimefuatana na watu waliojeruhiwa kwa risasi. Naomba waje mbele yako uwaone. Naomba waliopigwa na risasi mheshimiwa uwaone kama jinsi Ndejembi aliwaona na kamati ya bunge iliwaona, na wewe uwaone. Na mpaka sasa risasi kwa mtu mmoja bado ziko kichwani. Tunaye ni mgonjwa na mwingine tumbo lishakumuliwa, mwingine paja, wanaishi ni kwa maskini tu.
Haya, asante. Wawe pembeni, nitawaona wakati natoka. Wekeni tu hapo pembeni, nitawaona. Haya, mwingine
Asante. Kwa majina naitwa Oscar Noeli, natokea kijiji jirani, viunga ambavyo vinaungana ndani ya halmashauri ya wilaya Sumbawanga, tarafa hii ya Laela. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kupotezea muda, naomba nizungumze tu kwa ufupi, lakini nikinukuu sana mazungumzo yako. Katika hotuba yako umezungumza wazi kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo inatoa majibu kwa wananchi wanyonge. Mheshimiwa, karatasi langu liko hapo, lina kero mbili. Kero ya kwanza inahusu mwalimu.
ni nani jina?
Mwalimu anaitwa Nsajigwa Jafet Lwesha, kijiji hicho hicho cha Tunko.
Majina yako nani wewe?
Oscar Noeli.
Oscar Noeli. Oscar Noeli mzee.
Ndiyo mheshimiwa.
Mwalimu amefanyaje?
Mwalimu alianzisha mgogoro na mimi, mgogoro ambao wala sio rasmi, akaanza kunishtaki kuanzia dola ya kijiji. Mgogoro huo umekwenda kufika ulivyo sehemu, mimi nikawa mshindi. Chini ya hakimu Mudi nikapewa haki, akatiwa hatiani kwa kesi hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa ananituhumu. Baada ya hilo mimi baada ya siku 30 rufaa kupita, niliamua kufungua kesi compensation, anirudishie fidia yangu, maana kifungo alitekeleza kama ambavyo ninayo hapa iliyomtia hatiani. Baada ya hapo kulikuwa na uvurugaji mwingi ndani ya ile kesi, ikabidi sasa wakatupilia mbali yale madai, compensation mimi sikupata. Baada ya hapo mimi niliamua kutulia tu kulingana na umaskini huu, kwa sababu yeye ni mtu anayejivunia kile alichonacho. Mheshimiwa, mtu yule ameendeleza fujo, ameendeleza kwenda anamtoa mwanafunzi wangu, mtoto wangu darasani, kumpa adhabu zisizokuwa na kikomo bila kosa, hasaishi daftari la mwanangu kwa masomo anayofundisha wa darasa hilo.
Shida ni nini?
Lakini pia amekuwa
Shida ni nini?
shida, naona ni hayo tu ambayo yako moyoni. Lakini pia
Ni shule ya msingi, sekondari?
shule ya msingi hiyo limeenda, kata inajua, lakini wilaya inajua.
Haya, afisa elimu yuko wapi wa wilaya? Mnalijua hili jambo? Mwanao alifanya nini?
Naam.
Mwanao alifanya nini?
Kwa kawaida mimi najishughulisha na ufugaji wa kuku mheshimiwa. Mtu yule alinipigia simu nikiwa mbali kidogo, akaniambia kwamba bwana, kuku wangu mmoja anaweza kama amefuata kwenye kuku zako nyingi. Nikamwambia mimi sipo. Kwa hiyo mtu yule nikamwambia kwamba kwa mila na tamaduni za kawaida, kama unafuga na wewe mfugo ukipotea inabidi kwanza uulize kwenye mazizi ya jirani. Kwa sababu nilikuwa mbali, nilikuwa Morogoro. Nikamwambia naomba uende nyumbani uulizie.
Sasa mimi nasema mzozo wa baba na yeye unamhusuje mwanafunzi?
Ndio hapo mzee, mpaka imefika muda tulete wewe kwako, wewe ambaye ni mheshimiwa waziri.
Afisa elimu yuko wapi?
Yuko hapa analijua mheshimiwa.
Afisa elimu kwamba mtoto asahihishiwi mitihani, mtoto yeye kafanya kosa gani?
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unalijua hilo?
Ndiyo.
Umechukua hatua gani?
Siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi huu wa 3 nilipewa hizo taarifa jioni, na tarehe 3 nikaenda hiyo shule ya Tunko, nikamsikiliza mzazi, nikamsikiliza na walimu pia. Hiyo tatizo nililiona kweli, baadhi ya mwalimu ni wa hisabati. Kuna baadhi yamesaishiwa, baadhi ya mazoezi hajasaishiwa. Tulikaa nao tukawaelekeza, na baada ya hapo tukarudi ofisini tukakaa kikao, mwalimu tukamhamisha. Tumemhamishia shule ya msingi Kisalala ili kuondoa ugomvi uliopo kati ya mwalimu na mwanafunzi. Asante Waziri Mkuu.
Kwanza nikupongeze kwa Kuchukua hiyo hatua ya kwenda mpaka hapo baada ya kulipata tatizo. Baada ya kupata tatizo, baada ya kulijua tatizo umeenda mpaka kwenye hiyo shule.
Asante, nashukuru.
Sasa la mwisho tu tutakaa pembeni, tutaongea pembeni tujue alikuwa na makosa. Kama alikuwa na makosa asije akahamisha makosa hayo shule nyingine tena.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo kama walimu wanaenda kule alikokuwa anaenda mkuu wa mkoa, wakimwagiana pombe ndio kesho usisaishe mitihani ya mtoto. Haya, so hebu kijana njoo hapa na mwalimu kaeni hapa na naibu waziri anayesimamia TAMISEMI ili mliivishe hilo yasijitokeze tena hayo.